Channel. It's me once again, Mabeta Kindness. If you're new here, feel so welcome. Tunapenda wageni hapa. Kindly, if you haven't subscribed, kindly subscribe. So today I'm yet here with another story, another banger. So guys, mimi ni mse mwenye nimelelewa church. Like my parents ni wale wasee wa kanisa pale mbele, hypocrites. I'm not ashamed to say that because they are the type of people wenye when they are preaching water and they are drinking wine. Hadi sasa hivi sherehe inanifikia, habari za hivi sasa zinanifikia zinasema kwamba stepmother na budangu walitoka ile church nimegrowia wakafungua kanisa yao. Anyway, so mi nimegrowia kanisa inaitwa PCEA, Presbyterian Church of East Africa. Hiyo ndio church nimebatiziwa, hiyo ndio church yenye nimekulia sacrament, like hiyo ndio church yenye mi nimegrowia up. Anyway, so time yetu ya mi nilikuwa naendanga Sunday school, alafu Sunday school ikiisha na ngoja hiyo church ya watu wazima. Alafu kulikuwanga na kamtindo fulani home every Sunday asubuhi before waende church lazima waache wamepika lunch juu church yetu ni ile ya after church, oh sijui kuna maombi ya district wapi, oh sijui kuna harambee wapi, oh sijui nini, yani kulikuwa na mafunction mafunction. So wakikam home hakuna hiyo time ya kupika. So every Sunday asubuhi walikuwa wanaachaga wamepika lunch, ndio watu wakitoka church wanakula. Anyway, so church yetu tulikuanga tukitaka kutoa sadaka, kikapu ya sadaka inapitishwa all way round. We inakuja, huyo anatoa anakupea, mi natoa na pass next, huyo anatoa, inaenda hivyo next. Sasa sijui ni kama waliona bana ni kama hiyo pesa haiwatoshi. So mimi nikienda church, nilikuwa naendanga church na step bro yangu mwenye ananifuata. So nikienda church tulikuwa tunapeangwa sadaka ya 5 bob. Ile koboli kubwa hiyo. So mi nilikuwa nimezoeanga, si unajua mi ni mtoto, si unajua siku hizi kama mtoto akienda church unampea sadaka 10 bob na pesa yake ya kula 10 bob. Sasa mi nilikuwa nishazoeanga kamtindo kana kula sadaka juu of course si wazazi wako huko mbele, mi nimekaa huku nyuma. So kikapu kikuja mi na inachukua tu napitisha inaso. Sasa mi sikuwa najua wamechange system ya church ya kutoa sadaka. Si mi nimepewa kikobole kyangu kama kawaida. Kuikula ni after Sunday school. Kuna hiyo break ya between Sunday school na church ya watu wazima. So hapo ndio nilikulianga sadaka. We, hiyo siku sasa unaona church mingi za kadhaa wakitoa sadaka huwa mnazunguka. Kuna there is a way you start from one corner, mnazunguka mkitoa sadaka pale mbele nyinyi wote hivyo mnazunguka mpaka unarudi place yenye wewe umekaa. Umbwa mimi jamani, shangazi. Kumbe wamechange system, wameleta hiyo system. Si nilikula sadaka. So obviously mi sikuenda pale mbele juu of course nikienda hapo mbele si budangu ako hapo ananimonitor. Kumbe hata ndio niliharibu zaidi sasa, hata eri ningeenda tu nijifanye nimetoa. Guys, tell me why after church tukatoka tu church, hata haja anionyeshe amekasirika or anything. Tukatokanga tu church vizuri, tukaenda tu home. Kufika tu home hivi, hata yani ni kama budangu akitaka kunipiga ni kama alikuwa na feel tu range, yani hata anipei time hata nipumzike. Tumefika home hivi hata hujakunywa maji. Kuna room fulani hapo home yenye nikiitwa nilikuwanga najua leo ni siku ya kupewa disciplinary committee. Nikaenda nikaitwa kwa hiyo room. Kidogo kidogo naulizwa mbona hukutoa sadaka? Unajua sasa mimi nilikuwa ninamuogopa sana juu inabidi useme ukweli, juu hata ukidanganya utapigwa mpaka useme ukweli, alafu sasa uanze kupigwa sasa juu ya makosa. Nikamwambia oh, tulinunua switi sijui nini nini. Nakwambia nikaekelewa kofi, akachukua kamba akanifunganga mikono hivi na miguu akanifunga hivyo hivyo, alafu akashikanisha hiyo kamba ya miguu na mikono hivi kama mwizi, alafu akachukuanga kamba ingine akanifungilianga kwa shingo. Alafu venye alinifungilia kwa shingo akaenda kwa dirisha akarusha hiyo kamba hivi. So venye alirusha hiyo kamba hivi akakuwa anavuta, ananivuta kama puli, ananivuta hivi, anavuta hiyo kamba hivi na inuka juu, alafu sasa nimefungwa hivi kama kamwizi, alafu anafungia hiyo kamba kwa dirisha, beating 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 beating. Na sasa hiyo step mother yangu amesimama tu hapo Anaangalia, hata ajaribu kunitetea or anything. Yeye amenyamaza tu. Napigwa, napigwa, napigwa. Saa zingine anakasirika, nafungua hiyo kamba, naanguka tu kama mzigo chini. Poof! Yani hata hiyo Monday, juu it was on a Sunday, hiyo Monday niliendanga shule nimefurafura manundu huku shule. Nikapigwa, nikapigwa kama kichapo. Yani sitawahi, I will never ever forget. Na hiyo, these are some of the things zenye nasemanga ile siku nitameet budangu, because I have not seen my father in like 17 years. These are some of the things nasemanga ile siku nitameet budangu lazima nitamkumbusha. Like I just want to see the expressions on his face. Yani nione tu like atareactaje, cause huo mzee alikuwa ananipiga ni kama mimi ni mwizi. Yani ni kama mimi I don't belong. But sasa ndio na understand why alikuwa ananitreat different. Anyway guys, hiyo siku budangu alinipiga, akanipiga, ikafika mahali akanifungua kamba, anachukua hizi mikono zangu. Unajua home tulikuwa tunapikanga na jiko ya makaa. Anachukua hizi mikono zangu anaziingiza kwa hiyo jivu pale chini kwa jiko, kwa jivu, akiniambia, "We ni mwizi, umeiba sadaka, imagine umetoka church alafu unataka kuua mtoto juu ya kukula sadaka. Ni kama ni yani, anyway, nawapenda guys. Nimekumbuka tu hapo ka story nikaona niwachapie, but we grew up. Thank you so much guys for the support. Nashukuru sana, nawapenda sana.